Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, leo tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo tunaona kwenye mitandao ya kijamii. Maoni hapa yamekuwa ni mengi kweli kweli. Watu wanamwambia kwamba Mange Kimambi, usihamie kwa Haji Manara kwa sababu Haji Manara yeye ka comment tu kama watu wengine wanavyo comment. Amefurahishwa na kitendo cha Lukamba kusema kwamba una vimakalio kama ndimu. Sasa unapotaka kuhamia tena kwa Haji Manara maana yake unamuogopa Lukamba. Wewe dili na Lukamba kwa sababu ambao wamecomment pale wakacheka ndimu ni wengi. Umemwona kabisa Lukamba humwezi, ndio maana unataka kumvaa Haji Manara. Yaani comment fupi sana ya Haji Manara inataka kubeba mzigo wote wa Lukamba. Wewe dili na Lukamba tu ambaye kakutukana na amekwambia kwamba anakutaka wewe kwa sababu wewe ndo siku hizi una pesa, alafu pia anapenda mtu ambaye ana mifupa kama ya kwako. Yeye ndo kakutukana Lukamba. Kwa kama una dili na Lukamba, dili na Lukamba tu na sio Haji Manara. Watu wanamwambia kwamba wala usijilinganishe na Ruby ambaye anasema kwamba yeye pia hana makalio, naye pia ana makalio kama ndimu. Ruby wa Haji Manara ni mzuri sana na anakuzidi wewe mbali mno, usijilinganishe naye kwa sababu wewe umekondeana zaidi na zaidi na zaidi. Sasa hapa tutakusomea ujumbe haraka haraka wa Mange Kimambi, lakini pia na maoni ya watu wanasema nini baada ya huu ujumbe kuwa umepostiwa, lakini wengi wakimtaka huu dada adili tu na Lukamba na sio Haji Manara. Ujumbe unasema kwamba hivi huyu Manara baada ya Haji Manara kuwa amecheka kweli kweli kusikia kauli ya kwamba Mange Kimambi ana makalio kama ndimu. Haji Manara akacheka sana, alafu akasema kwamba kwa nini ndimu jamani Lukamba, kwa nini ndimu? Sasa huyu akaja akasema kwamba hivi huyu Manara mimi anitafutia nini? Yaani mimi kuambiwa nina vitako kama ndimu ndo kafurahia. Yeye mbona hamiliki demu mwenye kalio kubwa, mwenye tako? Demu mwenye tako alimkimbia faster sababu hana uwezo wa kumiliki mwanamke mwenye shepu zile. Saizi yake ni kina sisi wenye vindimu ndo anaweza kutumiliki na vizawadi vyake vya raumu. Sasa mimi na Ruby tuna tofauti gani huko nyuma? Akinicheka vikalio vyangu si ni kama anamcheka mke wake. Sijapenda kwa kweli mimi. Halafu wewe Lukamba, nilikuposti kama kukubip ili unichambe nirushe bomu lako, ila sasa umenijibu kwa upole mpaka nitaposti umbea wako kwa shingo upande. Haya jamani, laleni, mkija kuamka mtamka na habari ya Lukamba. Huyu akaja kumwambia kwamba sasa hapo Manara akakosea wapi jamani? Wanamuuliza Mange Kimambi, Haji Manara akakosea wapi jamani kwa mfano. Lakini Haji Manara huyu hapa Mange Kimambi akamwambia kwamba hujaona akacheka akafurahi, nimenangwa. Yeye namhusu nini mimi kutukanwa, kuambiwa eti mimi na vimakalio kama ndimu, alafu akacheka. Kwa kitendo cha kufurahi Haji Manara, yeye Mange Kimambi pia ameumia. Watu wanamwambia kwamba wewe mbona unatukanaga watu wengi sana? Unadhalilisha watu wengi sana. Una watu unaposti mpaka picha zao za utupu wengi sana. Halafu wewe wao unafikiri waumii? Wewe kuambia watu makalio kama ndimu unaumia kiasi hiko. Je, watu ambao unatukanaga unadhalilisha, unaposti picha zao za utupu, wewe unajisikiaje wale watu? Wanasema kwamba dada wa taifa letu jamani, sema Mange Kimambi sasa Manara kakosea wapi? Maana hajakutukana hata kidogo. Yeye tu kacheka akapita kushoto. Yeye Mange Kimambi anakuambia kosa lake Haji Manara ni kucheka. Kitendo cha kucheka maana yake amefurahia yeye kutukanwa. Wasema Mange Kimambi sasa, yani 90% zote posti imemhusu msemaji. Unamsema sana mpaka Rushaina anaona raha huko. Hebu mwache kidogo, umemfanya mpaka Mohamed naye aisome hii posti. Wasema Mange Kimambi, kwani wamecheka wangapi jamani? Haji Manara hajacheka peke yake. Wasema jamani dada, mwache Manara, mbona waliocheka ni wengi? Waliocheka kwamba una makalio kama ndimu ni wengi, ila nakupendaga sana kivuruge wa kipale. Wanasema kwamba da, nimecheka kweli kweli. Kwa hiyo Mange Kimambi, Haji Manara kucheka ndo kosa lilipoanzia. Sasa umenishikisha sana leo dada. Pole mwanangu, tunakupenda sana lakini wanasema Mange Kimambi sasa kucheka ni kosa. Da, ila kwa kweli wewe una beef tu na Haji Manara sema. Wanasema Mange Kimambi yeye kashangaa ndimu kiungo cha mboga tena sasa hivi tunaweka kwenye uji wa kufutulia, tena vimekuwa ni vimakalio vyako jamani, ndio maana amecheka. Kwa hiyo Haji Manara hana kosa, msamee bure. Wasema Mange Kimambi da, yani wewe unachekesha mtu hata kama ana stress zinaisha kwa kweli. Kwa hiyo Haji Manara kosa lake ni kucheka. Kwa hiyo ndio maana umemind ukaamua kuandika hicho kitu, si ndio?
Wasema kwa nini asingesikitika hadi anaamua kucheka, manake anakudharau sana. Wasema lakini Mange, mbona comment zipo nyingi sana? Kwa nini uone ya Manara tu? Alafu umenishangaza sana na kunichekesha. Mbona caption ya Manara ndo ndefu kuliko ya aliyekuchamba? Kwa hiyo Manara haruhusiwi kucheka, sio? Wasema kwamba du, Mange Kimambi wewe mbona unaonaga wenzio wakikusema wewe unaanza kuumia, lakini kila siku unananga sana wenzako, unawananga mno, unawadhalilisha mno, unawafedhesha sana, lakini wewe mtu akikusema kidogo unaanza kujilalamisha. Yaani walimwengu sio kama mnajisahau. Wasa kwamba wasa kwamba ila dada wewe Ruby, at least Ruby, ila wewe dada we na Ruby, at least Ruby, okay. Anasema kwamba manake kwa wembamba, anasema kwamba at least Ruby kidogo kanenepa. Anasema Ruby kanenepa, ni Wema Sepetu wa zamani. Wasema Kimambi akasema kwamba kwani mimi nikinenepa sina shape jamani? Mbona mimi ni mzuri tu jamani nikinenepa. Sema tu mnifuatilii kwa zile picha zangu za zamani mngeona mimi ni mnene tena nina shape kuliko hata hao ambao mnawataja. Wasema kwamba ila Mange una kitu utafika mbali sana. Wenye vitako kama ndimu like, jamani naomba tujuane hapa. Kama unaweza kulike like haraka tupite zetu kushoto. Wasema wewe dada una uswahili sana kama hauishi Marekani. Asema mimi kani block Manara baada ya kumwambia ukweli. Mwenzako Ruby analo jamani tacos tofauti na wewe. Wasema toa wigi kichwani utafika mbali sana. Wasema ila Mange inabidi Manara akuoe, mmalize tofauti zenu. Na una bahati hamna wa kumchamba. Manara angemtafuta akusuuze Mange the boss. Wasema kwamba sasa unataka kaka yetu Haji Manara aise, ila wewe vitako ndimu una mambo kweli kweli. Wasema kwamba sasa jamani Manara hapo akaingiaje kwa mfano? Ila si ni kweli kama ndimu, vimakalio vyako ni kama ndimu na ukweli ndio huo. Ukweli ndio huo. Sasa muda wa daku jamani, Mange Kimambi tuache kidogo kututendesha dhambi bure na vimakalio vyako kama ndimu, kutoka kwa LUKAMBA kaka wa taifa. Kwa sababu japo kwenye vitako kama ndimu, hapo ndo nimeganda mimi na ninacheka kweli kweli, maana LUKAMBA amejua kukunyosha kweli kweli. Amejua kukunyosha, amejua kukunyosha kweli kweli. Mambo ni moto, mambo ni fire. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, wewe comment yako chini hapo mtandao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutumia channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, inatokea makengele, unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi, uweze kuenjoy ewe mwanafamilia wa 2GETHER Online. See you once you see me kwa more info.